Baba na mama, changamoto gani kubwa tunahisi inatukuta sisi kama wazazi katika malezi? Shtaki kwa Mungu msikitini bana. Wazee wangu wananitesa. Mnafikiria changamoto gani na hawana pa kukimbilia, ndio watakwenda msikitini au kanisani kushtaki. Na ukimshtakia Mungu sasa utajua mwenyewe nini kitakachotokea. Na mtoto dua yake inakubaliwa moja kwa moja. Kitu gani kingine? Akiwa anahitaji mahitaji, anaathirika akimwona mwenzake labda anakuja na gari, anatembea kwa miguu, mwenzake na hivi, yaani vitu vingi vinaweza kama bado kuna kitu kingine.
Wazazi kuwa busy na mambo mengine na kuwasahau watoto.
Wazazi kwa busy kuacha watoto wao na madada na wafanyakazi nyumbani. Bado kuna kitu kingine ndio kigumu zaidi. Kupandikiza maadili tofauti. Vipi maana? Mama anajaribu au baba anajaribu kumfundisha mtoto wake awe hivi. Anajaribu na mfumo fulani kama sasa hivi tutakaosoma. Sasa unataka kupandikiza kwa mtoto wako. Alafu baba anafanya nini? Anafanya kinyume. Wewe unamwambia mtoto wako uwe mkweli, uwe mwaminifu, usidanganye, usinini. Alafu baba anapigiwa simu na rafiki yake au anakuja mtu, mwambie baba hayupo. Anatokea. Sasa mama ananiambia niwe mkweli. Baba ananiambia niseme uongo. Yule mtoto anakuwa confused. Hajui sasa aseme kweli amfuate mama au aseme uongo amfuate baba. Kwa hiyo na hasa kama labda mama hata mtoto wake lala mapema upate kuamka, au baba atamwambia mtoto wake. Hiyo sana kina mama sisi ndio tunafanya. Baba atamwambia ukilala mapema utaamka mapema fresh na unaenda school. Mama ndio mvivu, atakutazama TV, atamwacha mtoto wake pale pale watazame TV pamoja mpaka saa 4 saa 5. Sasa mtoto anafuata mamake, hii kuchelewa kulala kama mama. Na huku baba anawahi kulala kwa sababu kesho kazini atakuwa. Kwa hiyo mtoto hajui afanye nini, tunamconfuse yule mtoto. Kama tunataka baada ya kusoma huu mfumo maadili leo, tunataka kulea hawa watoto wetu kwanza kama shule, kama sisi walimu au kama mzazi, lazima baba na mama au sisi kama walimu na shule tushirikiane. Ndio maana sisi tumepanga utaratibu kwetu skuli, kama tutaanza na mfumo fulani. Mfumo lazima tumwambie na mzazi nyumbani, wiki hii tutasomesha mzazi, kama mfano wa charitable utaona yani katika hii mifumo. Kwa hiyo tunataka kufanya kitu fulani, tunaomba wazazi tushirikiane. Nitakaposema labda mtoto alete na nguo au vitu vya kupeleka labda watoto yatima, wazazi wengine wanatoa mara moja, wengine bwana kila siku omba omba shule mwishi kuomba. Unaona? Sasa mtoto kumbe shule naomba omba.